Kidogo, lakini ni nzuri sana.
Kwanza naomba niseme hivi, wakati namtafuta Davizo nimepiga simu sana kumtafuta Davizo. Jamani, saa hizi usiku Davizo mbona hapokei simu? Najua saa hizi mishemishe zake, kazi zake sio saa hizi. Mpaka nikaanza kupata stress kidogo, lakini baadaye Davizo akanipigia simu, nilikuwa nakula. Davizo, umeanza lini kula ukiwa umeweka simu pembeni? Hapo ndo story ilipoanzia.
Actually, tuanzie hapo hapo. Unajua culture zetu, nitaanzia, asante sana kwa hicho. Unajua jana ulivyonipigia. Unajua kwa sasa hivi nitasema sio lazima yani wote familia zote zifanye vile.
Yeah.
Lakini kwa miaka hii ya sasa hivi au kwa wakati huu kuna culture, una adapt vitu ambavyo unajua ni vizuri kwenye cultures hizi za western.
Yeah.
Hata nikienda kuona naangalia, asa jamani nase wa Bongo kuna vitu kama hivi tungekuwa navyo kwenye utamaduni wetu vingetusaidia, kwa sababu pia utamaduni wetu unapotea.
True.
Kivipi? Kwa sababu unakuta baba kama mimi hapa, au sio, na mababa wengine wana familia, anaamka asubuhi anaenda kazini, labda amemdrop mtoto shuleni, lakini atarudi usiku.
Yeah.
Umeona, weekend nzima, wiki nzima na the same routine. So ile ina maana hana muda wa kuspendi na mke wake, hana muda wa kuspendi na family, na kujua watoto wake.
Yeah. Kabisa.
So nadhani ikifikia wakati wa dinner ni wakati muhimu, kwa sababu ni kama kaibada fulani au ni kama kamuungano fulani kwamba jamani, hebu hata kaboni kwamba mama, siku yako imekuwaje leo?
Kama kabondi hivi kanatokea.
Tunakula huku. Ah, unajua leo kazini pale imekuwa hivi na hivi, lakini kuna mtu amekuja kweli amenipa hasira nini, ndio unaongea sasa pale siku yako imekuwaje, ili mtu akuelewe, kwa sababu labda mtoto mwenyewe ametoka shule, ambia shule ilikuwaje, ndio mnakula pale, ah, vipi lakini mtihani fulani au imekuwaje, kwa sababu inabidi mconnect sasa wote pamoja.
Yeah. Yes.
Nadhani ile connection ya kuconnect ni muhimu zaidi ya simu kwa muda huo, au ile chakula kula pamoja na kuangaliana usoni na kuongea huku mnakula kidogo kwa siku nzima. Kama ulikuwa unapokea simu kwa muda wote, hebu hata dakika hata nusu saa, dakika 45 na familia ni kitu muhimu bila simu.
Yeah, yani kutengeneza bond na watoto ni muhimu sana pamoja na wife. Kibongobongo hiyo hamna.
So kibongobongo huku utakula, mtu anachukua simu yake iko hapo, anaangalia huku huku, tunakula tunaendelea nini. Hiyo ni sisi kwa sababu zile umesha posti, hata kama ulikuwa na kitu cha kumuuliza labda cha maana kinaweza kikapotea tu ghafla pale.
Umesha posti chakula uangalie likes ni ngapi, kikapotea. Ukajisahau yani ndio ikawa basi tena.
Yeah. So hata mwenyewe nimeenda kule mbele ni hivyo hivyo na simu zangu, watu wamekaa wengi, familia kubwa ina watu kama 15, yani wameitana extended family, na pale katika ile family unakuta watu wana uwezo wako
Yes. Wenye hela zao yani wako vizuri.
lakini wako wenye uwezo mkubwa. Lakini kilichonishangaza mimi sasa ndio Mswahili, niko na kisimu changu kila saa, yani niko na kisimu changu. Baadaye sasa wife ananiambia unajua samani, lakini huku kwetu mida fulani hata simu yenyewe tuna kwa sababu tuna enjoy sisi kama sisi na wakati huo ilinipa shida, lakini baadaye nikaona mbona kweli ni kitu ambacho sio sawa.
Inaikwa pembeni. Sio sawa, yeah.
Inabidi ukae na watu muongee, ujue kilichomtokea, umuulize nini na wewe uji explain. Yani nadhani ile pia ni kitu, yani muda fulani wa simu upo, lakini kuna muda ambao nadhani nitaongelea deep inside.
Yeah.
Hata kuna muda ambao unakuta watu wanafanya mapenzi haswa Waswahili, lakini mtu aachi simu yake.
Yani wamelala hapa alafu huku simu hii hapa pembeni.
Yani bado mtu uko na nani, yani ya kupumzika hata wawili kuongea na mpenzi wako, kumwambia maneno fulani amazing.
Yaani ule muda wa kupumzika nyinyi wawili kuongea. Ehe. Unachukua simu, wewe unaendelea zako na yeye kule anachukua simu.
Kumbe ile kitu ni ina distract hata ule muda kama mlikuwa mna dakika 10, 15, 20 na mpenzi wako, unasema ah, sasa hivi ngoja nitoroke hata kazini nikaspendi ka time fulani. Sasa ukikuta kule ana mudi na simu nini, hamta enjoy kwa sababu ule muda yani uta distract, atapata distraction huko, labda rafiki akatamtext. Kwa ile mind na moment, mind yote na mood ina
Inabadilika.
No wonder why tunalalamika, sijui mambo tuna shida ya hormone imbalance, sijui inakuwaje. Maandalizi kunakuwa hakuna, watu wako busy na simu zao, watu akili ziko sehemu nyingine badala ya kuwa location ile pale ulipo.
Asante sana, asante sana, nashukuru sana.
I say, kwa hiyo hayo yote umeokota kwa wenzetu.
Yeah, kabisa kabisa. Simu sio kitu cha maana sana.
Kuna kingine na wao wamechukua kutoka kwetu.
Yeah, actually wamechukua, unajua kule kwao ya, yani unajua waishi kama sisi wao, kwa sababu huku sisi tunaishi
Kule nasikia umkopi mtu hela, mtu akupi ofa ya kinywaji mkikaa hivi, yani sehemu ya starehe, kila mtu anajinunulia, kila mtu anajimind mwenyewe.
kabisa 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 kabisa. Asante. So nadhani walichocrop huku sana ni upendo, ile kushare upendo tunavyoishi, navyoishi na watu huku na navyoenda kule kwao na navyo adapt kuishi na watu wa kule. Kwa hiyo upendo unazidi, kwa sababu anaona mbona wenzake pia kule
Yeah.
wanaonyesha love sana kwangu kutokana na ile crop ambayo ile culture yetu ambayo ina, unajua sisi ni tunapenda kutengeneza marafiki, ni watu wa kuongea ongea.
Yeah.
Sasa unakuta wale watu ambao vitu hawafanyi ni sisi ndo tunafanya yani. Yeah, kwa hiyo ni kitu kizuri kwa sababu ni upendo, ni upendo kwa sababu kule watu unaweza kukaa na jirani umjui jirani ni nani.
Oh.
Yeah, jirani yako umjui au wa huku umjui, so watu mazingira wanayoishi huko Ulaya na huko si kwetu Arusha au kama Tanzania ni tofauti kabisa. Na kitu kingine unajua ile unavyojiweka na utalii yeah, kwa sababu huku unajua sisi tunaishi kiculture.
Yeah.
Kwa wakija huku wanapenda kuwapeleka kuangalia Tanzania ikoje, Zanzibar, ya huku porini, ya uasilia.
Yeah. Yani ule uasilia wa Tanzania.
So nadhani yeah, hivyo na wanapenda nyumbani kwetu, so yeah.
Hivi wenzetu wana ile tabia ya kucheat cheat kama huku, yaani ile kwamba anaweza kawa na mahusiano haya lakini akachepuka.
Yeah, wapo ambayo tasema wapo ambayo wanafanya hivyo na lakini asilimia ni chache.
Wana hizo tabia zipo, sio kama huku kwetu eh?
Ya, asilimia huku kama kule ni asilimia ni 25, huku asilimia ni 50.
Eh. Aisee, hiyo ni kubwa sana.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho wewe kilikupa hard time kwenye kuingia kwenye haya mahusiano, na ni kitu gani ambacho hutakisahau, aidha kiwe kwa uzuri au kiwe kwa ubaya?
Yeah. Yeah, unajua watu wengi wanatamani kudate wazungu, lakini nadhani watu ambao wamedate wazungu wanajua how hard, sio kitu kirahisi ile kukubaliana na mazingira au kwamba usifanye hivi.
Yes.
Unajua wanawake pia nyie mna mko dramatic na pia mko mna alpha fulani, nataka mtu wenu aende hivi.
Yeah. Tuko dramatic sometimes. Yes.
Japo si wanaume ndio mnakuwa ma alpha, lakini sometimes inabidi ukubaliane tu kwamba hapa sasa, hapa haya mazingira haya mazingira sometimes sio marahisi kama mtu anavyokuona, kwa sababu sometimes sisi culture yetu kuna vitu viko fine, lakini kwenye culture yao kuna vitu haviko fine.
Yeah. Hawakubaliani navyo kabisa.
So unaweza kuona tu it's fine, lakini mwenzako amekasirika sana tu yani, alafu ni vitu vidogo sana kwetu ambao unaona huku mtu hawezi kumind.
We
So nadhani watu ambao wanadate wazungu wanajua hivyo vitu sana. Hujazoea kugandwa pia usipende hivyo, kwa sababu yani usijiingize kwenye hayo.
single Jesus.
Yani unaweza ukagandwa mpaka kazini pale, mtu amekuja akakaa pale kaspend, labda kama anajua nafanya kazi sehemu fulani, labda wewe ni waiter au barman, atakuja pale kazini atakaa masaa 7 anakula, anakunywa zake kofi, anakucheka, anacheka, anafanya zake kazi mtandaoni.
Ah. Yeah.
So nadhani ile watu wanavyofikiri kwamba ni rahisi, au unakuta mmepishana tu vitu kwamba we bwana umezoea maisha yako hivi, lakini yeye maisha yake yako strict kwamba yeye anapenda hivi au yeye hapendi vitu fulani. So nadhani na mtu pia unayomdate inalingana, lakini kuna wengine vichaa ambao kama nilikwambia, kuna asilimia utakuta wengine wanaona kabisa huyu ni kama mtoto wa kibongo tu, yaani zile tabia ni unakuta kwa sababu tabia za mzungu na mwafrika ni tofauti.
Yeah. Yeah.
Hata katika wanadada ni hivyo hivyo, hata wanaume sisi wenyewe ni hivyo hivyo. Machalio za kizungu na sisi yani unakuta yani kwa sasa. Lakini sasa cha ajabu kuna vitu vingine labda wale kina dada wa kizungu wanapenda kwenye culture yetu au wanapendea Waafrika, kuna vitu vyetu wanatupendea na sisi, so hata na sisi kuna vitu vyetu tunawapendea wao.
Yeah.
So nadhani sana sana kama unavyosema hivyo, uaminifu, ni watu waaminifu sana.
Akikupenda ama amekudate wewe, ana lololo mingi, ana shortcut, ana mambo mengi. So nadhani hiyo ni kitu ambayo ni nzuri kwa sababu unajua kwamba pale niko mwenyewe.
Ilikuwaje wakati wewe unapokelewa, anaenda kukuintroduce kwenye familia yake, mapokezi yalikuwaje?
I see.
Yani kwa sababu unatokea kwenye culture tofauti na wengine huwa wanahisi kwamba ukiingia kwenye familia zao ni mtu ambaye unaenda kuvuna kutoka kwao au kupitia mtoto wao.
Actually
Ulikuwa kwenye energy gani na wao walikuwa kwenye energy gani kwenye introduction?
Yeah, nilikuwa kwa kweli nilikuwa nervous, lakini kutokana na zile culture zao na sisi beliefs zetu tofauti. Kwanza culture zao kule wao hawatoi mahari.
Kwanza hiyo swala la mahari sisi wa Bongo Bongo tumelitoa wapi? Mimi naomba nitafute chimbuko la hili swala. Nani alisema kwamba lazima mahari itoke?
Ukionekana unatoa mahari unaonekana unahonga.
Yaani mahari, yani mimi bado sijaelewa.
Hawataki. So wao wako katika mali.
Please. Yaani kama kuna mtu labda anajua huko hili swala la kutoa mahari, sababu huku ni kumuuza mtoto wa kike, ili litoka wapi? Alafu hivi mahari kuna mwingine anaambiwa labda atoe milioni 10, anatoa milioni 5. Hiyo nyingine sijui inapotelea gapi.